Nikasema hivi, kanisa linalosema ukweli Kujaa.
Hapana.
Juzi nilikuja kugundua Magembe kavamiwa.
Hapana, muongo, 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 muongo. Wewe muongo.
Yaani hiyo ni juzi tu. Mimi ni shabiki wa Magembe namba moja.
Wewe ni mwongo.
Yaani wakati na Magembe umevamiwa bro, rudi magotini.
Kavamiwa toka lini?
Mzee Magembe baba yangu wa kiroho.
Wewe hujavamiwa katika lipi?
Sijawahi kuongea tangu ametoka TAG. Ngoja niwaambie ukweli sasa. Magembe kavamiwa.
Kitu gani umekifanya kitakachotufanya sisi tuamini kama wewe hujavamiwa?
Unanisikia? Unanisikia brother? Mzee Magembe amevamiwa.
Huyu bwana si mkweli, ni mwongo.
Kilichomvamia Magembe ni kidude kidogo kinaitwa Theodist.
Kitu gani kitatufanya tuamini kama huyu yeye hajavamiwa?
Anaamini yeye ni mtakatifu kuliko watu.
Huyu bwana anasema Magembe anajiona mtakatifu kuliko wote. Mimi nataka niulize, alitaka ajione yani yeye furaha yake ilikuwa ni Magembe akijiona mwenye dhambi kuliko wote, au na hapa anasema kwamba anajiona mtakatifu kuliko mtoka mbali.
Yani anaamini mtakatifu kuliko mtoka mbali, mtakatifu kuliko TAG wote, mtakatifu kuliko makanisa.
Ina maana anachomaanisha yeye mtoka mbali ni mtakatifu zaidi kuliko Magembe, au kwa sababu utakatifu unakuja kwa sababu ya cheo.
Sasa ngoja niwape siri. Mnaona mzee Magembe hiyo? Mnaona hiyo kanisa anatumika nayo hiyo?
Mzee Magembe akipata shida ya kuvamiwa, ya kuuawa, chochote, hebu watu kama hawa wawe wa kwanza, wawe wa kwanza kuchunguzwa, kwa sababu ni watu fulani ambao huwaga wanatoa matamko yanakuwa kama madogo, lakini ni watu ambao wanakuwa na makusudi nyuma yao.
Akienda vibaya watamuua. Kashakamatwa mzee, hana muda wa maombi. Kumbuka amezeeka, akijichanganya kufunga siku 20 anakufia huko. Sijui mnanielewa? Mzee kavamiwa tayari. Kwa sasa Magembe ategemei Roho Mtakatifu aamue, anategemea theology, anategemea mihemko na misimamo.
Kwa watu kama hawa walitakiwa kuchunguzwa zaidi. Hana jipya, yaani hana jipya zaidi.
Sijui mnanielewa? Yaani yeye kwa sasa mzee Magembe ana misimamo.
Kinachomsumbua ni roho mbaya zilizoenea kwa watu wa Mungu, watumishi wa Mungu, wachungaji, maaskofu, ni roho mbaya zilizoenea kwao, ndo kinachomsumbua huyu bwana.
Hana. Jamani, nimeona mnaompenda Magembe kama mimi, mwombee arudi.